Tisona, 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 tisona.
Katika mizani zetu za kheri siku tukikutana naye, tuseme na amin. Lakini ibada hii iwe ni sababu ya sisi kufutiwa kungwao na zile dhambi zetu ambazo zinatuzongazonga kila siku, tuseme na amin. Pia tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaratibu kabla tujaondoka, tunakuwa na matangazo. Leo tuna tangazo moja tu. Haya mambo hayendi bila mapesa jamani. Fedha lazima tutoe hela, lazima. Na ukitaka kujua ulazima wa kutoa pesa, Mwenyezi Mungu hakuna alomwambia atoe na mwingine asitoe. Kila ilipokuja habari ya kutoa hela, kwa watu wanaojua mambo ya lugha ya Kiarabu kwenye Qur'ani, imekuja bilughati ta'mimi, kwa lugha ya kueneza, kueneza wote, tajiri, maskini, fukara, kila mmoja ana haki ya kutoa. Bahati mbaya sisi tunaona fulani ndo ana haki zaidi, tena wale tunaona wana kipato kikubwa kuliko sisi. Kala wa hasha, huo ufahamu sio, inachelea kusema ufahamu mbovu. Ufahamu sio, unatakiwa usahihishwe ufahamu huo. Mimi nitoe, wewe utoe, imamu atoe, khatibu atoe, tajiri atoe, maskini atoe, maskini na fukara pia atoe. Ndio Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lil alladhina yu'minuna bil ghaibi wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hiyo imewakusanya watu wote wote, wewe Adamu utoe, mimi nitoe, mwenyekiti atoe, katibu atoe, kiongozi wa msikiti atoe, maamuma atoe, imamu mursalina fanye, ndio hiyo utoe sote sawa. Falyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mwenye uwezo atoe kiasi cha uwezo wake, Na yule ambaye kwamba riziki yake imefanywa finyu na Mungu atoe katika ufinyu wake vile vile. Si unapata buku kwa siku? Basi buku hilo kula, weka akiba ya khera na weka akiba duniani, litengeneze, wala usiwe na wasiwasi. Unapata milioni, kula umo umo, weka akiba ya khera, mpe Mungu, weka akiba yako ya watoto wako. Lakini mpango wa kusema mimi sio mtoaji haupo, haupo. Na ndio maana tunakuwa hivi umma wote 900,000, haiwezekani. Ni kwamba hatujaelewa sawa sawa. Usiondoke ila umetoa, labda we huna na uwezo ukapata huna huna tatu, huna moja tu, huna au huna huna, lakini huna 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 kabisa. Sheikh Mohamed, hata kwenye simu humu hamna Tigo Pesa, M-Pesa, Z-Pesa, Airtel Money, zimo hela humo. Napenda kukumbusha kwamba ni haki yetu, kwa sababu niwaambie leo hatukai sana hapa juu, kuna semina inaendelea kule, hatukai sana. Mwanadamu yote kabla ya kufa atamuomba Mungu arudi kidogo ulimwenguni, yoyote, even me, kabla ya kufa nitaambia Mungu kidogo nirudishe. Hata shekhe na kilemba chako hicho utaomba last chance kidogo urudi. Baba, umependeza na kofia hiyo ya njano njano, utaomba urudi. Aliwambe utaomba. Cha ajabu utasema mwenyewe urudi kwa ajili ya nini? Hakuna atakayesema nirudishe nswali. Atasema laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa, kisha ndo akum mina swali. Mungu rudishe hapa duniani kidogo, sio nswali.
Au nifunge au nikahiji, fa asadaka, ili nipate kutoa sadaka. Mungu anakataa vibaya sana, anasema walan yuakhira Allahu nafsan, tanwini hiyo, idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mungu amcheleweshi mtu yoyote wakati wake ukifika, kwa sababu mimi najua vizuri zaidi wakati ushakwisha. Mungu anasema njoo, zunguka, vua mkanda, vua viatu, wacha simu pale, tungoje roka hapo ipo. Alafu afadhali huku unaagiza chakula ukiwa pale Mburahati, akipita mtu mwenzio anatoka anambia bwana nenda kaambie nimekamatwa. Na hata kama mjui bwana wewe unaswali pale Kichangani, nishakamatwa, nenda kaambie hivyo hivyo, tunakufuata. Karibu mwalimu. Kule hakuna simu, ndio mlango unafungwa mba mba mba. Wewe na mambo yako vyote vinaondoka, na baki kazi yako tu uloifanya. Tutoweni. Leo tunatangaza 900,000 hizi. Mimi ningependa wiki ijayo mwakani mwakani tuanze upya mwakani. Mwakani tutaanze milioni 2. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Tena inshallah. Haya.
Inshallah, inshallah.
Kidogo tu mafuhumu ya ile hutuba. Hutuba yetu tumetaka tukajita pembue. Tukaji ndio hutuba yetu ya leo. Mwaka umeisha huu. Na leo ndio ishakuwa saa 8 tena 7:30 hii. Umeswali swala ngapi? Umefunga saumu ngapi? Umesoma Qur'ani aya ngapi? Misafu mingapi? Umehudhuria madarasa mangapi? Umetoa sadaka kiasi gani? Umeenda kumzika nani na nani na nani na nani? Umeenda kutembelea wagonjwa wangapi? Umetabarra na kutoa sadaka na kujitolea katika mambo ya kijamii ya Kiislamu mangapi? Mambo hayo yani nataka mwakani ukija uje na ficha yako kwamba utaratibu huu hapa ni sehemu fulani. Unajaza kwa siku. Ujaze tuli. Njoo na daftari hilo, buku kubwa la mwakani, kama Mungu atakufikisha salama. Sema inshallah. Unaandika kabisa swadaka, swala, Qur'ani, durusi, kuzika, kutembelea wagonjwa, swala za sunna, swaumu za sunna. Umenielewa Sheikh? Uje na daftari hilo Sheikh Mohamed. Nani yuko tayari anyoshe mkono? Nyosheni mikono. Ndio mawaidha ya leo hayo. Mwaka huu unaisha. Tuje na nia hiyo. Mwakani nunua daftari kubwa, swala ngapi utaswali? Wewe unalo daftari?
Nasema nalo.
Njoo niletee kesho nilione. Qur'ani aya ngapi? Unaandika. Alafu mpaka mwaka ukisha unajua mimi nimepata nini. Hiyo ndio kujitambua. Hiyo ndio kujihasibu mwenyewe kabla hujahesabiwa. Hii kujiachia chele ya tu miaka inaenda. Unakusha, unakuja mwingine unakwenda. Hatari, hatari. Mmoja katika maswahaba alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesilimu. Mtume akamwambia umesilimu kazi ndio mpya inaanza. Nimesilimu Mtume. Ambaye umesilimu? Poa. Mambo ndo yanaanza. Akamwambia maneno, jaddidi safina fa innal bahra amiq. Sasa kwa sababu ushasilimu, likarafati vyema jahazi lako. Kiswahili cha kibara, likarabati jahazi lako. Lakini Kiswahili cha kwetu kule wenye majahazi yetu, jahazi halikarabatiwi, linakarafatiwa. Nani anajua lugha hiyo? Wewe huwezi kujua Mursalina kwa sababu kule hakuna majahazi Kondoa, kuna ng'ombe, punda na mdudu wa kutisha. Nasikia hata fisi kule hatishi kwenu. Fisi anatumika, nenda dukani.
Simba fisi ni usafiri.
Fisi ni usafiri kule Kondoa.
Wana kuchukulia vitu
Una wangapi wewe?
sasa walikuwa kama saba hivi.
Mursalina anao 7. Msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo anamwambia jadidi safina fa innal bahra amiqun, likarafati jahazi lako kwa sababu Kina cha bahari ambalo jahazi hili litasafiri, kina chake amiqun, ni kirefu sana. Wa akthiri zada fa inna safara tawilun, nachukua chakula cha kutosha kwa sababu safari sio mchezo, safari ni ndefu. Wa khafifi alhamla, nachukua mizigo mepesi mepesi. Fa inna naqida basiru au fa inna akabataka uti, anasema huko inaenda kupekuliwa, kuna beria huko, mizigo yako inaenda kupekuliwa, ndani ina nini? Ina mjani. Mbona mnacheka? Chukua mizigo mepesi mepesi, mzigo mwepesi ambao una thamani. Usichukue mzigo mzito usiokuwa na nini. Mara nyingi madhambi ni mazito, hayana thamani. Thawabu ni nyepesi, zina thamani kubwa. Sawa sawa na mfano wa thawabu yani madhambi na mambo mema yale, sawa sawa na watu wawili umeona wamepishana, mmoja akabeba mzigo wa chupa za Bakhresa au Uhai au Afrika, mzigo mkubwa kweli kweli, mpaka ukiona hivi mwenyewe unaogopa. Lakini mwingine mfukoni ana kiwaraka hivi, ndani kuna tola mbili za rubi. Katika hawa nani kabeba mzigo mzito?
Wewe Rubi.
Mwenye rubi, eh? Kuwa na akili hiyo. Msalim Mtume Muhammad. Sio lile zigo kubwa, yule akienda kupima mzigo ule wa chupa, unaona mpaka ile mabega yendi, kapata nyingi, kilo 1.5 chupa zote zile, na kila kilo 300. Mmenielewa? Lakini mwenye kile kinini kirubi akifika tu sokoni, yule anainua anamsimamia, karibu bosi, unakunywa chai au
Doesn't pesa.
umeelewa? Kwa Kiingereza anaongea naye, can you get a coke? Anambia tulia. Ana almasi mwenzio huyu. Ndio thawabu ni almasi, madhambi ni zile chupa. Nasema maneno haya tujipange, mwaka umeisha. Mimi hapa hapa msikitini tunakumbuka kuna watu mwaka huu tulianza nao hawajaumaliza. Hapa hapa watu karibu 7 kwa majina fulani tulikuwa tunaswali naye, tumeanza naye, lakini ima atakuwa yuko mwenye mkuu au Ndugumbi au kapelekwa kwao. Juzi tumemzika mzee wetu, mzee nani? Mzee Mkenga. Akuacha swala hata moja hapa msikitini. Tulikuwa tukiswali naye hapa. Juzi tumemzika. Ndugu yetu Abduli tumemzika. Yaani watu kama 7 na wote mnawajua tunaoswali swala 5 hapa. Jiulize wewe na mimi, kwa nini tumebaki? Mungu anatupenda sana. Sisi tuna share na msikiti au ushajiuliza kwa nini mpaka leo hujafa wewe na mimi? Jawabu lake unajua? Sheikh Mohamed, kwa nini hujafa? Kajibu vizuri. Mungu anakupa nafasi ya kujitathmini na kujipanga upya. Usicheze. Umesikia hali? Usichukue mazoea tunatembea tu. Mungu bado anatutaka tujitathmini, tujazie mifuko yetu, pale ulipotoboka tuchundie, tuzibe maana yake. Nafikiri mmenielewa. Na wakati huu una alama zake kubwa hizi tatu. Ya kwanza, wataalamu wanasema ma madha ma yaudu, sehemu ya kwanza ya wakati iliyopita hairudi, ndio ushapita huu mwaka. Ya pili, sur'atu inqidaihi, mwendo kasi, mwendo mwaka unapita haraka sana. Hivi unaweza kujua kabisa kata mwaka? Si juzi tumeanza 2023 ndio imekwisha. Hata nguo hazijakauka bado tulizozianika. Hata nguo hazijakauka tulizozianika. Mwaka ushafaje? Sur'atun qidai. Na alama ya tatu, annahu anfasu ma yamliku al-insan, hakuna kitu chenye thamani zaidi ya wakati wake. Simu hii ina thamani, lakini wakati una thamani zaidi.
Kofia yako ulioivaa ina thamani, lakini sekunde yako ina thamani zaidi. Mfukoni una miela, mwenyewe unaithamini, si lolote si chochote. Sekunde yako ina thamani zaidi kuliko milioni 1 uliokuwa nayo mfukoni na bilioni nzima iliyokuwepo benki. Watoto wako wana thamani, lakini hawezi kufikia thamani ya sekunde yako. Baraka. Alama ngapi? Tatu. Sur'atun qidai, mwendo kasi, mara moja mwaka umekwisha. Ya pili, ma madha ma yaudu, hata ukitaka kurudisha haurudi tena. Na watatu, annahu anfasu ma yamliku al-insan. Tuzingatie tuliofundishana leo, tulioambizana leo, tukaanze kujipanga upya. Tusemeni insha Allah, na tuwafikishie wenzetu ambao kwamba bado wao hawajaona umuhimu wa kuja kusikiliza vitu kama hivi. Semeni insha Allah. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi, yale ambayo kwamba tumeyakosea katika mwaka huu basi yote yatusamee kwa unyonge tuliokuwa nao na ukubwa wake na ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semeni amin. Lakini pia Mwenyezi Mungu atutengenezee siku zetu ambazo bado ametukadiria tuishi hapa ulimwenguni. Semeni amin. Wale ndugu zetu wote ambao kwamba wametangulia mbele haki tulioanza nao huko nyuma na mwaka huu, Mungu awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Semeni amin. Azifungue ardhi zao kwa ajili ya mbavu zao. Semeni amin. Na afungue milango ya mbingu kwa kupokea roho zao. Semeni amin. Wao na sisi tukutane nyuma ya kisima na haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, sasa tufanyeni dua, tusomeni wal asri liilafi na kul a'udhu birabbil falak, tumswalini Mtume, tunyooshe mikono juu, twende tukafanye mambo yetu kila siku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil ajzal wal mawahibu awsa'u bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika yanfa'u waj'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athtahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u waj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u waj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u waj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi'un wa mushaffi'un. Allahumma ya sarikal mustasrikhin wa ya ghiyathal mustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin qad tara makanana wa ta'rifu halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir alayna kulla asir fataysiru kulli asiri alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wattafsir hajatuna ilayka ashya'un kathir wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna fi qablatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qablatika aynama kunna falahidhna bi'aini inatika aynama kunna. Allahumma inna fi qablatika haythuma kunna wa aynama kunna fandhurna birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya alima sirri minna la tatiki sitr anna wa afina wa afu anna wa kullana haythu kunna. Ya mughith wa ghithna wasrif anna su'a. Ya mughith wa ghithna wasrif anna su'a. Ya mughith wa ghithna wasrif anna su'a. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala
Muhammad wa alihi.
Salam, vipi hali? Salamat. Kheri kabisa. Mzima, nataka niegemee hapa nimechoka.
Inshallah kaka.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
شرع.
Hali yako?
Muhammad wa alihi.
Hali yako? Vipi hali? Kwema. Gonga tu hivi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Vuteni watu. Asante.
Allahumma salli ala Muhammad
Vipi hali? Salama. Habari za huko?
Alhamdulillah.
Kheri.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Nani huyo?
Yule wetu wa pili huyu.
Eh. Mashaallah.
Kaja mwingine lakini.
Asante.
Salamu alaykum.
Salama, hali yako?
Sawa vipi?
Alhamdulillah. Vipi hali? Salama bwana.
Wala nitakutafuta kweli kweli. Kuna balaa msikani kwetu kwa amani kule shida.
Jumaa.
Nishapata sana. Yaani wana uzao wao gawanyiko mkubwa kweli kweli.
Basi tutalitengeneza.
Haya, nitakuja BAKWATA.
Asante.
Basi sawa.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Asante. Hali yako? Salama.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Vipi hali? Vipi hali? Salama salama. Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Vipi hali? Salama. Mambo gani?
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Vipi hali? La shaka.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Hali vipi?
Alhamdulillah.
Mbona tuona hali bwana? Umeumia.
Allahumma salli
Baba, salamu alaykum. Vipi hali? Upo?
Yupo miguu inauma.
Pole. Darwesh.
Naam.
Upo?
Nipo. Na swaiba yako amepata msiba wa mama yake.
Mambo.
Dara
Sawa. Vipi?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. كيف حال؟
Allahumma salli ala
مولد.
Naam.
كيف حال؟
Alhamdulillah.
كيف؟
Allahumma salli ala Muhammad wa
كيف حال؟
Alhamdulillah.
alihi.
يلا يا bwana upo?
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Jamalihi. Vipi hali zetu? Asante bwana.
Muhammad wa alihi.
Ah. Jamaa vipi?
Ndoto yangu imetimia.
Leo itimia.
Imetimia alhamdulillah.
Kheri. Tunafanyaje?
Alhamdulillah, tunakuja kuona tu.
Basi, karibu. Tutaonana hapa.
Inshallah.
Uwesu, bwana vipi? Uko wapi rafiki yangu?
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Mjini hapa hapa? Mbona umeikimbia sana? Allah. Hiyo hali.
Muhammad wa alihi.
Ugonjwa unaendelea.
Ah, jambo kabisa.
Alhamdulillah.
Alafu yule unajua alichanganya na wivu kidogo.
Hivi si mtu wa Tanga yule.
Tanga Mwarabu yule.
Najua.
Ulimkuta mwenyewe?
Mwenyewe tu. Ya Walidi, salamu alaykum.
Salama, habari siku.
Vipi hali bwana?
Salama.
Siku nyingi bwana. Upo shekhe?
Alhamdulillah, siku nyingi. Nipo.
Alhamdulillah.
Habari za huko?
Safi wallahi.
Kheri.
Tunashukuru Allah. Haya bwana.
Asante bwana.
Muhammad wa alihi.
Ewa.
Mwanangu nimekuja naye safari.
Njoo naye bondeni huyo.
Inshallah.
Asante.
Bwana wewe una mambo mengi, mimi nachomoka.
Asha. Sawa, vipi hali?
Nashukuru nimemaliza. Nashukuru nimemaliza.
Sawa. Bado kidogo lakini.
Kaniambia nishapeleka.
Aisha. Asante.
Hongera shehe. Sasa hivi uko full.
Asante. Nimeka.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Mjomba.
Allahumma salli ala
Amin.
Mambo mazuri.
Muhammad wa alihi.
Mbona washangaa? Nipo bwana.
Nini niseme?
Dua tu.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Kweli.
Anasema kimya siku hizi vipi grupu?
Liendelee. Seif. Upo mwana?
Nilifiwa na bibi yangu.
Pole sana.
Kwani mimi nimekosea nini? Mimi nimekosea nini mzee?
Hatari sana.
Nimekosea kitu gani kwa nimekosea?
Nendeni, umekosa.
Mimi nimekosea kitu gani?
Vita vya kawaida.
Baba.
Unapigana sana. Bwana upo. كيف حالك؟ Habari siku nyingi.
Nashukuru Allah.
Kheri inshallah. Bwana, كيف حالك؟
Alhamdulillah.
Salawat.
Nashukuru. Umemwona mjukuu?
Amin ya Rabbi. كيف حالك؟
Haya mambo yana maana.
Ha?
Haya mambo naambia yana maana, mnadharau.
Hawajui.